Jaji mstaafu Othman Chande apewa shavu ICC. Aliyekuwa jaji mkuu wa Tanzania Othman Chande ameteuliwa na mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai inayojihusisha na uhalifu dhidi ya wanadamu na uhalifu wa kivita ICC, Karim Asad Ahmed Khan kuwa mmoja wa washauri wake maalum. Taarifa kutoka makao makuu ya ICC jijini The Hague nchini Uholanzi zinasema jaji mstaafu Chande ni miongoni mwa wataalamu 17 walioteuliwa na kiongozi huyo wa mashtaka. Uteuzi wa washauri hao wa Khan unazingatia maeneo wanayotoka, jinsia pamoja na utaalamu wao wa masuala mbalimbali hususan ya kisheria. Chande alihudumu nafasi ya jaji mkuu wa Tanzania kuanzia tarehe 28 Disemba 2010 baada ya kuteuliwa na rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete, akichukua nafasi ya Agostino Ramadhani ambaye alistaafu kwa mujibu wa sheria. Kwa sasa Jaji Ramadhani ni marehemu. Jaji Chande aliongoza muhimili huo wa mahakama hadi tarehe 29 Januari 2017 alipostaafu na rais wa wakati huo John Pombe Magufuli alipomteua Profesa Ibrahim Juma kuvaa viatu vyake. Kwa sasa Magufuli ni marehemu. Mahakama ya ICC inatumika kushitaki kwa makosa ya uhalifu ikiwamo mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu mwingine. Ilianzishwa ili kusaidia kazi mifumo ya kitaifa ya mahakama za nchi tofauti. Aidha, mahakama hiyo inakuwa na mamlaka pale mahakama za kitaifa zinapokataa ama zinaposhindwa kufanya uchaguzi au kuendesha mashtaka juu ya uhalifu wa aina hii. Kwa mujibu wa rekodi zilizopo, takribani nchi 120 ni wanachama wa mahakama ya ICC, huku nchi nyingine zaidi ya 30 ikiwamo Urusi zimejiandikisha lakini bado hazijaridhia mkataba wake. Kwa sasa Jaji Othman Chande ni mmoja wa watu wanaounda jopo la wataalamu wa Umoja wa Mataifa UN wanaochunguza kifo cha aliyekuwa katibu mkuu wa pili wa umoja huo Dag Hammarskjöld. Mahakama ya ICC iliundwa miaka 23 iliyopita kupitia mkataba wa Roma wa 17 Julai 1998. Tangu kuundwa kwake, ICC imechunguza kesi zaidi ya 32, nyingi zikiwa bado katika awamu ya majaribio. Imetoa waranti 35 za kukamatwa, 17 zilitekelezwa huku ikiwa na wafungwa 8 ambao wote wanazuiliwa na mahakama hiyo. Ilichukua miaka 14 baada ya kupitishwa kwa sheria ya Roma ili kuona mtuhumiwa wa kwanza wa ICC akihukumiwa. Thomas Lubanga, kiongozi wa wanamgambo wa Ituri ambaye alihukumiwa miaka 14 jela mwaka 2012 baada ya kutiwa hatiani kwa makosa ya kuajiri watoto jeshini, ni miongoni mwa vigogo waliohukumiwa na mahakama hiyo. Kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa Lubanga kuliwapa wasiwasi viongozi wa makundi ya waasi. Hata hivyo, mahakama hiyo imeendelea kukosolewa na wataalamu wa masuala ya sheria ambao wanaona kuwa kuna makosa mengi ambayo yanafanyika lakini ICC imeshindwa kuyashughulikia. Kwa hatua ya kwanza, mahakama ya ICC ilianza kuchunguza makosa yanayotendeka barani Afrika, ambapo awali ni mataifa yenyewe ya Afrika ndiyo yalitoa wito kwa ICC kuchunguza makosa. Wakati mahakama hiyo ilianza kuwashambulia viongozi kama vile Omar El Bashir wa Sudani, Uhuru Kenyatta wa Kenya na naibu wake William Ruto, Umoja wa Afrika ulianza kulalama kuwa mahakama hiyo sasa yaonekana kuwa ni ya wazungu dhidi ya Waafrika. Naye kiongozi wa zamani wa waasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, John Bosco Ntaganda alitiwa hatiani na mahakama hiyo kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu aliyoyatenda nchini mwake. Bosco Ntaganda aliyejulikana kwa jina la Terminator alipatikana na hatia ya makosa 18 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu ikiwemo makosa ya mauaji, ubakaji na kuwasajili watoto jeshini yaliyotekelezwa Ituri nchini DRC kati ya mwaka 2002 hadi 2003. Majaji walisema Ntaganda mwenye umri wa miaka 45, kiongozi mkuu wa waasi, alikuwa akitoa amri kuwalenga na kuwaua raia. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.